Yes, bana, huu ndio uzi mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jezi hizi zimezinduliwa rasmi na klabu ya Simba Sports Club zikiwa na mdhamini wa Mo Cola kama mdhamini wao mkuu kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2024 2025. Jezi tatu kali kweli kweli, jezi ya rangi nyeupe, lakini pia jezi ya rangi nyekundu na jezi ambayo ni dark blue lakini sio blue kwa mbali, ikiwa blue bahari, jezi fulani hivi, hiyo ni third kit. Jezi ya nyumbani ya Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni, ni jezi nyekundu ambayo imekuwa ikitumika kama jezi ya nyumbani kwa Simba Sports Club. Jezi kali kweli kweli, mlemba amependeza akiwa na uzi wa mnyama. Na jezi ya rangi nyeupe ni jezi ya away kit, kwa maana ni jezi ambayo itakuwa ikitumika kwenye mechi za ugenini. Na jezi ambayo inaonekana ni dark blue ambayo sio blue sana ni jezi ya nyumbani, kwa maana jezi ambayo ni third kit ambayo inaweza ikatumika aidha nyumbani ama ikatumika ugenini. Ni jezi safi kabisa. Kwa uzi huu ambao Simba Sports Club wameuzindua leo, unaweza ukatuambia ni wapi unaiona Simba Sports Club wakienda kuweka hatua yao ya mwisho kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, watarejea na kombe, wataishia robo finali ama nusu finali, ama wataishia hatua ya makundi ambapo tayari wameshatinga? Jezi hizi zinakwenda kutumika kwenye michuano ya kombe la shirikisho tu na zikiwa na mdhamini mkuu Mo Cola, kwa sababu tunafahamu MBet hawezi kudhamini mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kama mdhamini mkuu wa Simba Sports Club akisimama hivyo, haiwezekani, kwa sababu wanaodhamini michuano ya CAF ni 1xBet ambao wanahusiana kibiashara na MBet ambao pia wanafanya biashara ya betting. Kwa hiyo kitu ambacho hawaruhusiwi, na ndio maana umeona Young Africans lakini pia Simba Sports Club wamekuwa wakitafuta wadhamini wapya kwenye mashindano haya. Bana, chini ya comment section hapo tuambie jezi hizi za Simba Sports Club unazikubali kwa asilimia ngapi? Ni big yes au big no? Weka maoni yako chini ya comment section.